Tunasherehekea sikukuu hii tukitambua mchango wa amani na maombezi na maongozi tunayopata kutoka kwa viongozi wetu wa kiroho, hususan ndugu zetu Waislamu katika sikukuu hii. La pili, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa baraka na afya njema ya kuweza kukutana mahala kama hapa na kumpa kibali kiongozi wetu na waziri wetu kuja kwenye mkoa wetu wa Arusha na kufanya jambo kubwa la kitaifa kutokea katika mkoa wetu wa Arusha. Naomba makofi mengi. Mheshimiwa Waziri, tunaomba kuchukua fursa hii ya kipekee kwanza kukushukuru kwa kazi nzuri, njema na bora unazozifanya katika kutusimamia sisi wakuu wa mikoa kwenye utendaji wetu wa kazi wa kila siku, tukitambua wote wakuu wa mikoa tuko na maongozi yote na maelekezo yanayotoka kwa Mheshimiwa Rais yakipita kwako yanakuja moja kwa moja kwetu, na sisi hatuna budi kukushukuru. Na mimi natambua leo ni mara yangu ya kwanza kupata nafasi ya kukaribisha katika mkoa wa Arusha nikiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa kuja katika mkoa wetu, wewe pamoja na katibu mkuu wetu, lakini pamoja na timu nzima iliyotoka wizara yetu ya TAMISEMI. Kipekee nikuhakikishie tu kwamba mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wenye utulivu na mkoa wa amani, mkoa wa watu watafutaji wanaojua riziki inapatikana kwa nguvu na jasho lao, wananchi ambao wanafanya kazi ya madini, wanafanya kazi ya ufugaji, wanafanya kazi ya kilimo, wanafanya kazi ya utalii na biashara mbalimbali, wakiwepo na mama zetu, mama mboga mboga na vijana wanaojihusisha na bodaboda na shughuli zingine. Kwa hiyo tunaendelea vyema na tunaamini chini ya uongozi wako tutaendelea kuimarika zaidi na uchumi kuwa mkubwa ili tuendelee kusonga mbele kwa amani na utulivu. Jambo la tatu, umefuata kwa fahamu viongozi tuliokuwa nao leo wakiongozwa na mtendaji wetu mkuu Lasi, tukiwa na viongozi wetu, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa pamoja na katibu wetu, lakini safu ya wakuu wetu wa wilaya na kipekee mamea wetu. Naomba mamea msimame tena kwa sababu hapa yuko wa jiji, yuko hapo ndugu yangu kutoka Longido, kuna kutoka Monduli, kuna kutoka Babati na Karatu, kuna Ngorongoro. Kwa hiyo wote wako hapa kwa ajili ya kuja kusikiliza tamko linaloongelea mgawanyo wa mipaka ya kiutawala kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kuwa na maneno mengi. Leo ni siku ya kupokea maelekezo, na wakati tunateta kule ndani nikakuomba ya kwamba tutaomba ulizia angalau tubaki na wewe siku mbili, tukutembeze kidogo kwenye mji wetu wa Arusha, uoneone kidogo barabara zetu na baadhi ya vitu vyetu huku, alafu ukirudi huko taifani utatupa mwongozo wa namna gani wa kufanya. Lakini kwa leo, kwa sababu ni siku mahususi kwa ajili ya kutupa taarifa na tamko rasmi la maeneo ya kiutawala, ambao kwa kweli tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, ambao na sisi kama mkoa na timu ya wilaya tutahakikisha kila neno unalolitamka tunaenda kulifanyia kazi ili wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla wapate nafasi ya kuwachagua viongozi wanaowataka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme tena tunakushukuru na umahiri wako ambao kwa kweli hakuna wizara ulishawahi kwenda ikapoa. Yaani hakuna wizara uliyowahi kwenda ikapoa. Umeenda kwenye michezo kule umetuwekea alama. Hata zile wizara unazojua kwamba hazina mambo, kumbe zina mambo. Inategemea tu na mtu. Haya mambo yanategemea tu nani amekaa. Unaweza ukakaa hata kwenye mwenyekiti wa mtaa pale watu wasijue kama upo. Lakini kwa mtu akikaa pale, wanajua kuna mtu yuko pale. Kwa hiyo umeenda kwenye michezo umetuwekea alama, umekuja kwenye mambo ya utumishi kule umefanya kazi nzuri na watu wakaona mpaka na mafao yao na spidi, mambo mengi yakaenda. Umeenda Wizara ya Maliasili na Utalii, na penyewe umetuachia alama. Sasa huko TAMISEMI huku na sisi tunajivunia kuwa na wewe kwa sababu tunajua ni mtu unayefikika, unayefanya kazi kwa weledi, unataka kila mtumishi awajibike. Na hiyo ndio role model wetu, kuhakikisha kwamba hakuna kinachobaki nyuma, bali kutekeleza kila unachotuelekeza kwa manufaa ya wananchi, wakati huo huo tukitekeleza maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, naomba nichukue fursa hii kukaribisha Useme nasi, useme na Watanzania, na nikuhakikishie tu hapa tuko live vyombo vingi sana. Inawezekana ukaona TV kamera ziko chache, lakini tuko live, iwe ni Wasafi, iwe ni Star TV, iwe ni Jambo, iwe ni Kadoshi, iwe ni Miradi Hayo, iwe ni Global, iwe yani nchi nzima iko hapa. Wakati tunasherehekea Maulidi, huku tunapata maelekezo ya mipaka yetu ya kiutawala kuelekea katika uchaguzi wetu wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri, karibu sana.